Juzi Harmonize alizindua kampuni yake ya beti. Sitahitaji hapa.
Ile sio kampuni, unaweza kukuta ni ambassador tu.
Ah, okay, sawa.
Wewe sio kampuni, acha mambo ya Harmonize. Harmonize ni nimesema ni mtu ananipenda, usitaki kutukombanisha naye.
Kwa atakuwepo, si ndio?
Harmonize tutamwalika na kama atakuja aje tu, wala hamna shida.
Okay, sawa. Tumuulize nani Saidi.
Na.
Kwanza mimi nikupongeza kwa kupata hiyo opportunity.
Asante.
Unajua mimi ni miongoni mwa watu ambao wanakukubali sana kile unachokifanya. Wasiwasi wangu ulikuja, kwa nini umekutafutia mwanamke na sio mwanaume mwenzako? Na ulivyoiona hivyo kwa
Hamna ndoa ya jinsia moja.
Ehe. Ehe. Unataka wewe mwanaume mwenzake, wewe una akili. Ndogo wangu cut.
Okay, sawa. Okay, sawa. Ulipokeaje baada ya kumaliza kushindana na Naila kwenye event yenyewe?
Hatushindani, yani ni ndoa, yani hatuko kwa ajili ya kushindana. Ndio maana tunaita ile ndoa edition. Tupo pale kwa ajili ya kuelezea experience ya ndoa kwenye njia ya utani. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo kwenye ile ndoa edition huwezi ukapanga wanaume tupo. Nataka kuhalalisha nini?
Pengine sasa watu watarajie kipi hasa kutoka kwenye hiyo siku? Pengine kuna vitu ambavyo labda ukaviguzia tu kidogo kidogo kwa mtu ambaye anatamani kuwepo, lakini ndani.
Hiyo ilikuwa nimemwambia Baba Levo, sasa ni surprise ambayo nitafanya katikati ya performance, lakini cha msingi ni kuhakikisha kwamba performance inakuwa kali kuliko zile ambazo nimeshafanya zote. Itakuwa performance ndefu na kali kuliko zingine zote, kwa sababu mimi ndo main character hiyo show, nitahakikisha naitendea haki hiyo nafasi.
Yeah.
Ndio nywele bei gani umetumia kusimamia?
Nywele? Ni hela nyingi sana. Sasa mimi mchekeshaji mwenye kipato.
Nadhani inaeleweka hiyo. La mwisho. Yeah.
Hili swala linahusiana na ndoa na nilitegemea labda kuna listi ya mchungaji yoyote au shehe kwa ajili ya kuweza kufanya tukio hili kuonekana wewe pamoja ni la utani, lakini userious pia upo ndani yake.
Yeah. Tutakuwa na makungwi. Usifikiri tumemaliza hapa. Leo ni press ya imeandaliwa na Magic Builders International. Lakini tukitoka hapa inayofuata tutakuwa tutampeleka huyu kwa kungwi akafundwe namna ya kuishi na mme. Ana mdomo sana mwe huyu.
Mke wangu kungwi, mke wangu kungwi.
Umeelewa? Huyu hapa kungwi, makungwi wengine hapa. Lakini tutakuwa na wazee wa busara kwa ajili ya kuongea na Saidi Saidi, kumuelewesha, wamuelezee vitu ambavyo vinafanyika kwenye ndoa. Lakini Profesa Hamo ni mmoja kati ya watu ambao waumini kabisa wazuri sana wa dini ya Kikristo. Kwa hiyo tutakuwa naye pia ambaye ataweka mkono wake wa baraka katika. Ndio maana tumechanganya vitu. Usiwe na wasiwasi. Njoo upate burudani na maisha mengine yataendelea. Kwa kusema hayo machache, naomba tuwakaribishe siku ya tarehe 26 Mlimani City katika Ndoa Edition ambayo inamhusisha Said Saidi na Neila wakisindikizwa na wasanii wengine mbalimbali akiwemo Profesa Hamo kutoka Kenya, wasanii wa Bongo Flava, Dayo Umwakae. Dayo paka utaje wimbo wake naye jamani, angejitahidi. Umwakae, umwaka au sio bana?
Mwaka wa kupost huko mwezi wa 8 sasa. Unaenda mwezi wa
Mpaka mwezi wa 8 bado unaforce nini? Muda ushakuishia. Au sio bana? Tunaye Lord Music ambaye tunamjua, lakini tutakuwa na Gachi ambaye ni msanii wa kike ambaye atasupport hiyo. Kwa sema haya machache, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Mungu awajalie, nasema Mungu ni mwema. Asante.
Unajua watu wengi sana ambao wanaanzisha vitu vyao kukiendeleza inakuwa ni vigumu sana. But then sasa hivi ni show ya pili, lakini tunaona pia hata mwitikio wake ni mkubwa sana.
Yeah.
Tuanzie basi kwenye selection ya wasanii. Iliyopita ilikuwa ni Ndaro na Leonardo.
Yeah.
Ilienda vizuri sana.
Yeah.
Uliangalia kipi hasa kati ya Saidi na Naila mpaka ukaamua tuwalete leo?
Yes, ni kweli show iliyopita nilifanya na Ndalo pamoja na Leonardo na tulifanya kitu kinaitwa sold out. Tuliuza tiketi kupitiliza. This time nikaona sasa ni muda tuachane na mambo ya ushindani tu, ni muda watu wapate burudani. Naila Manga, kiuhalisia mimi nikizungumza hapa nitaonekana kama ni kielele, lakini Tanzania inajua kwamba ni binti ambaye kwa sasa kasimama kwenye namba 1 katika mabinti ambao wanachekesha Tanzania. Kila mtu ana upepo wake. Kuna upepo unakuja huu sasa hivi ni wa Naila Manga, na upepo unaweza kuja kwa msanii mwingine pia. Kwa hiyo tuliona ni nafasi ya kumpa binti nafasi ya kuonyesha kipaji chake, lakini kupata Saidi Saidi ni hamna mtu ambaye hamjui. Saidi Saidi hivi vitu vyote anavyozungumza hatani, ni mmoja kati ya vijana ambao wana talent kubwa, uwezo mkubwa wa kuchekesha, ni kipenzi cha viongozi wa serikali. Ukikaa na watu kama wakina Mheshimiwa Nape Nnauye, watu kama wakuu wa wilaya hawa wakina Mwana FA, manaibu waziri wa michezo, Watakwambia Saidi Saidi ni moja kati ya kipenzi chetu, tunapenda kuangalia namna anavyochekesha. So tukasema lazima tumpe nafasi pia ya kuweza kufanya hayo, lakini kwa kuipa ukubwa show yao tukaongezea Mkenya Profesa Hamo ambaye anatoka Kenya kuja hapa Tanzania, lakini kwa kuonyesha upendo wa comedian, kama tunapendana tutasapotiana. Ndio maana tuko na Dogo Pepe, au sio bana? Tunaye Dogo Pepe, tunaye Headmaster, tunaye Konkara, tunaye Mjeda, tunaye Tina Logat kwa ajili ya kusapotiana. So kwa namna moja au nyingine tunataka kufanya jambo lingine kubwa tarehe 26 pale Mlimani City, na ndio maana tunasisitiza chukua tiketi zako mapema katika maeneo ambayo tumeyataja au nunua kupitia online Nilipe app. That is.
Kwa faida tu ya watu wengine pia kwenye hizo tiketi VIP na nini zikoje hasa watu waweze kufahamu?
VIP tunauza shilingi 50,000, regular tunauza shilingi 20,000, lakini pia tuna makochi kwa ajili ya watu ambao makampuni, mabenki na taasisi mbalimbali. Kochi la watu watano linauzwa milioni 2, kochi la watu watatu linauzwa milioni 1, kochi la mtu mmoja linauzwa 500,000. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi nachukua kochi langu mimi peke yangu nikae. Kuna mtu anaweza kaja, tunao pia kochi la watu wawili linauzwa 700,000. Kwa hiyo mtu anaweza kusema nakuja na mke wangu nalipa 700,000 nikae na mke wangu. Kuna mtu mwingine anaweza kusema nakuja na mke wangu na dereva, anachukua kochi la watu watatu. Kuna mtu mwingine, sisi ni kampuni, tunakuja kama kampuni, tunawapa kochi la watu watano, wanakaa watu watano, wanakuwa wanaweza kujadiliana, kucheka huku wanapiga story na vitu vingine vinaendelea. Kwa hiyo kuna makochi, lakini kuna tiketi VIP na kuna tiketi regular.
Last time ulisema Diamond atakuwepo na ulitengeneza mpaka cover, lakini hatukumuona. Lakini japokuwa pia tunaona wasanii wengine kama Rayvanny, Maria Ndunya alikuwepo na nini.
Yeah. Yeah.
Time hii hapa tutegemee kipi hasa Diamond na watu wengine ambao watakuwepo surprise na nini? Nani?
Wasanii wengi wanataka kuja na wengine tutawazuia kwa sababu tukiweka mlundikano wa wasanii pale watakuja wote. Kwa hiyo tutachagua wasanii wachache ambao watakuja kwenye show hii na wasanii wachache ambao watakuja kwenye show nyingine, kwa lengo la kuwapa nafasi pia watu wa kawaida waweze kuangalia show hii. Sio show ya kuperformia wasanii peke yake. Wasanii wengi wananipenda mimi. Mimi ni rafiki wa wasanii karibia wote. Hakuna msanii ambaye ukiona msanii anipendi, ujue huyo ana chuki zake binafsi. Mimi Harmonize ananipenda. Harmonize ananipenda mimi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Na hela ananipaga Harmonize. Sijui kama unanielewa vizuri. Diamond Platnumz ananipenda. Umeona leo mic yake hii hapa. Kanipa Media TV. Baba Levo, chukua hiyo TV ichezee unavyotaka. Wewe ni mtoto wangu wa kwanza. Diamond. Sijui kama unanielewa. Niko naichezea Wasafi ninavyotaka. Sasa unataka nini? Sijui kama unanielewa vizuri. Ukija kwenye upande wa wasanii wengine Rayvanny, sijui Mario ndo ananipenda kichwa kuuma. Umeelewa vizuri? Hataki tu tukamwangalia mtoto wake, lakini tunajua labda aogopa mtoto anaweza kupata mapua kama ya kwetu. Kwa hiyo kujaribu kubalance gender. Lakini wasanii wengi wakubwa watakuja pale. Tutawapa nafasi, wana nafasi yao. Lakini Diamond Platnumz ameniahidi atakuja. Umeona? Lakini kwa sababu Diamond achekeshi, ambaye hatakuja na itaboa zaidi asipokuja Saidi Saidi, Neila, Profesa Hamo, Dogo Pepe au Konkara au na, kwa sababu wao ndo performer. Hao wengine wanakuja kwa ajili ya kupata burudani pia. Umeelewa vizuri? So imekaa hivyo, wao wanakuja kutusupport. Kwa Diamond Platnumz show iliyopita hakuja, lakini alinipa TV, alinipa kila kitu bure. Nenda kavichezee. Utamlaumu huyo mtu? Unakuwa umechanganyikiwa basi. Unamtaka nini cha moyoni? So bwana Lukuga, hamna kitu. Tunatumia TV yake kutangaza makampuni Magic Builders, Alban Megastore na kila kitu. Sasa ana support. So support yake ni kubwa sana kwa Diamond. Ndio maana Diamond akifa mimi naona naweza kuchanganyikiwa. Naweza nikalia kuliko Zuchu. Zuchu atashangaa. Mbona unalia kuni